Jumamosi atakuwa akizuru kaunti ya Trans Nzoia kuendeleza kampeni za Azimio la Umoja. Haya yanajiri baada ya kutua maeneo tofauti nchini, lakini ni mikutano ya eneo la Mlima Kenya ambayo wapinzani wa Odinga wamezidi kutumia, wakikashifu baadhi ya viongozi kwa kumpigia debe Odinga. Je, Odinga atawatumia kina nani mlima na ili kuweza kumpigia debe?
Ya kuzuru pwani ya Kenya, kinara wa chama cha ODM Raila Odinga anaelekea Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, viongozi wakiwa tayari kumkaribisha. Odinga amezuru maeneo ya bonde la Ufa, Pwani, Ukambani na Mlima Kenya hapo awali, akifanya mikutano kadha wa kadha eneo la Mlima Kenya, ambapo hivi majuzi baada ya kurejea nchini alizuru kaunti ya Nyandarua kwa mwaliko wa gavana Kimemia.
He has moved across the country, but he has never come to Trans Nzoia. You know very well Trans Nzoia is the epicenter of peaceful coexistence. When you talk about peace and cohesion, and then you talk about the cosmopolitan nature of Trans Nzoia, this is exactly where the handshake makes a lot of meanings.
Gavana saba tayari wamejitokeza kumpigia debe Odinga na kuunga mkono azma yake. Gavana hawa wakiwa ni pamoja na gavana wa Kiambu James Nyoro, Ndiritu Muriithi wa Laikipia, gavana wa Embu Martin Wambora, Kiraitu Murungi wa Meru, wa Nakuru Lee Kinyanjui, ambao sasa wanadaiwa kuwa wale wenye usemi kuhusiana na mikutano ya Odinga Mlimani.
Tukisema karibu baba, mambo hapa engineer nimebrief baba, anaye amebrief Uhuru wa Kenyatta, kuna mambo atatangaza. Nimempatia shida za hospitali hapa, shida ya maji, shida ya stima, shida ya vijana kukosa kazi, shida ya sisi maendeleo yetu hapa. Engineer, hii town iwe na maji na iwe na sewerage system.
Kulikuwa tumeambiwa kwamba baba hawezi akatembea kwa mlima, akifika huko watu hawatamkubali. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo? Tumekaribisha baba, tumekaribisha baba.
Milima naweza kushinda tinga eh? Tena mimi sihitaji ruhusa kutoka kwao, mimi sihitaji, si mimi nakuja, si ni Mlima Kenya, na si mimi ni Mkenya, ama sivyo? Kama nakuja kwa mlima, mimi nakuja nyumbani.
Je, gavana hawa wanaodaiwa kuwa wandani wa Odinga Mlima Kenya watahakikisha amezoa kura za kutosha mwaka ujao? Daniel Kariuki, KTN News.